Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama hiyo iliyoandikwa subscribe katika chaneli hii ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Ni kwamba Mange Kimambi ameweza kuuponda ubalozi wa Zari the Boss Lady na kusema kwamba hastahili hata kidogo kuwa balozi wa utalii katika nchi yetu. Sasa unajua kabisa kwamba aliweza kupewa balozi na akaweza pia kutangazwa kama brand ambassador, lakini pia ni balozi wa hiari wa kujitolea. Sasa wakati anaanza sekeseke lake pamoja na Zari, aliweza kumkashifu waziri na kusema kwamba waziri wa utalii na kuita mara tatu. Haya ni matusi gani mnatukana wasichana wa Kitanzania? Hivi mastaa wangapi walimsaidia Mama Samia kwenye kampeni zake alafu mnaenda kumpa masifa huyo Mganda? Hata kama halipwi kitu, ila hizo kiki mnazompa bure ni bora muwape wadada waliomsaidia Mama Samia kwenye Mama Sema na mwanao. Huyo Mganda ameshawahi msapoti Mama Samia kwa lolote? Hata kumsapoti kumpa hongera hajawahi. Najua sio makosa yako, najua umedanganywa na Babu Tale. Babu Tale hana akili, anaita utimu mpaka bungeni. Yaani kimaanisha Babu Tale anaita utimu mpaka bungeni. Akasema tunaelewa Babu Tale ndo aliyekuingiza chaka kwenye hii issue. Sasa swali nalokuuliza wewe waziri mzima, hivi huyo Zari anaenda kutangaza utalii wa Tanzania wapi na kwa nani? Followers zake asilimia 95 ni Watanzania wenyewe, so anaenda kuwatangazia Watanzania wenyewe utalii wao. Jamani, vitu vingine muwe mnatumia akili. Ni bora muwauzishe sura Watanzania wenyewe. Hakuna Mtanzania aliyependa hili jambo. Acheni kumsikiliza Babu Tale huko bungeni, hakawii kuambieni muanze na kumlipa. Wasichana wetu wako hapo da wamepauka mpaka, alafu nyie mnahangaika na huyo Mganda anasemaje yeye ni tajiri? Hivi hamjistukii? Kwao tu Uganda wamepiga chini huo balozi after a few week. Sasa kama Uganda wameona hana thamani ya kutangaza utalii wao, Tanzania ndio mnaona ataweza kutangaza utalii? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ameweza kukizungumza Mange Kimambi. Sasa baada ya hapo hakuishia hapo, akaenda tena kuweka nyingine na kuweza kumwataki tena Zari the Boss Lady. Akasema waziri wa utalii na mali asili, na kuuliza swali tu, kama ulikuwa unatafuta mwanamke mwenye video za utupu mtandaoni ndio umpe ubalozi, mbona hata sisi Tanzania tunaye wa kwetu? Wewe waziri unafanya research kabla unafanya research yako kabla ya Babu Tale kabla sio Babu Tale anakuletea wanawake wa msanii wake na wewe unabeba tu. Huyo balozi wa hiari ana video mbaya sana, anajichokonoa na vitu vingine. Video ilisambaa mitandaoni kote. Leo unatuambia huyo ndio balozi wa Tanzania wa utalii. Hivi uko serious kweli wewe waziri? Akasema au kwa vile yeye video yake hakuingiza, hatari sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho alizungumza hapa Mange Kimambi. Lakini baadaye akaja akamweka akampost tena Zari akiwa anarusha maneno mazito mazito na kusema kwamba ifike mahala bendera ya TZ iheshimiwe. Huyu ndio balozi wa utalii Tanzania na anakaribishwa mpaka kwenye bunge la Tanzania. Hivi waziri wa utalii yupo Insta, tumtage aone alivyoingizwa choo cha kike na Babu Tale. Hapo bado hatujaweka ile video yake. Waziri, unawakosea Watanzania na wasichana. Mnaacha kuwahusisha wasichana wetu sura, mnaenda kumhusisha sura huyu cha matusi ambaye hakuna nchi nyingine anayofahamika zaidi ya Tanzania. Kwa tunaambia wananchi wawe wazalendo. Haya, huko hapatuhusu sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wameweza kuzungumza kuhusiana na Zari kwamba hafai kabisa hata kidogo kuwa balozi wa utalii Tanzania. Na ameweza kuongea maneno mengi sana, na pia kingine ni kwamba aliweza kusema kwamba hafai na hana sifa yoyote ya kuweza kuwa balozi. Sasa wewe kama shabiki lakini pia kama mdau, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili kwamba je, ni kweli Zari hafai kabisa kuwa balozi wa hiari hapa Tanzania? Na je, ni kweli kabisa kwamba Mange Kimambi anachozungumza ni yuko sahihi? Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like and